Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu hii ambapo sasa tunakuwa ni kuingia kwenye ule mjadala wetu ambao tumekuandalia siku hii ya leo. Kama nilivyokuelezea kwamba niko na wageni wawili, mmoja yuko hapa katika studio zetu ambaye ni Daktari Peter Nthiga, karibu sana katika studio. Lakini upande wa studio zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, mtazamaji, tunaye mbunge kutoka eneo la Matungu ambaye ni Justus Murunga katika kaunti ya Kakamega. Asante sana Mheshimiwa Justus kwa kuweza kuwasiliana nasi jioni hii ya leo. Moja kwa moja nitaanza na wewe labda kutupa hisia kutoka bunge, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake. Hapa mumekwenda na nini nyumbani, na hasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hotuba hii ambayo ndio itakuwa yenye kufungua vikao viendelee katika bunge?
Asante sana ndugu yangu. Kwanza ningependa kumrudishia Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta shukurani kubwa.
Endelea, tunakupata.
Ningependa kurudishia Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta shukurani kwa hotuba aliyetutolea siku ya leo.
Aha.
Bunge zote mbili kama tumekongomana katika bunge letu la Kenya. Ya kwanza alianza na maneno ya sheria akisema ya kwamba kila mmoja wetu ni lazima tuheshimu sheria. Akakuza jambo la maneno ya mfumo ambao umekuja upya wa counties, na pia akakusia maneno ya maisha ya wananchi wa Kenya. Na kulingana na vile alivyoongea ni kama Mungu aliweza kumkusa, kwa sababu vile alivyohutubia wabunge, alifika sehemu ambapo yeye mwenyewe binafsi aliweza kuomba Wakenya msamaha iwapo kuna mmoja ambaye kupitia kwa kampeni zake ama kupitia kwa kazi yake aliweza kusikia mbaya, aliweza mwenyewe kujishusha na kuweza kuomba Wakenya msamaha. Hili ni jambo muhimu sana kwa kila kiongozi na limetukusa sisi viongozi. Akatusihi kama sisi viongozi ya kwamba tuchukue nafasi ya mbele ya kuweza kuwaleta Wakenya pamoja, na ni jambo muhimu sana, hasa alipokusia maneno ya kusameheana na kuishi kama Wakenya. Ni jambo la muhimu sana. Ya pili, alikusia maneno ya the Big Four agenda, ambapo alikusia jinsi ambavyo Kenya inaweza kuendelea iwapo itakuwa inajisimamia kimaneno ya chakula. Na nikaona ni jambo moja mzuri muhimu sana, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza endelea kama haina chakula ya kutosha katika nchi yake. Jambo la tatu, alikusia maneno ya mfumo wa watu wengi kuko na hii mfumo mpya ya counties, kumekuwa na a lot of corruption. Akasema, akasihi ya kwamba yoyote akiwa kwa nafasi aliye naye ajaribu juu chini aone ya kwamba anafanya kazi kwa njia mzuri, njia ambaye hakuna ufisadi wowote. Na hii ni jambo ambalo imesumbua hata si maneno ya counties peke yake, ni jambo ambayo imesumbua hata serikali na hata upande wa ufanyikazi binafsi. Ni jambo ambayo Wakenya sisi binafsi tunafaa kujibadilisha, na vile rais ameongea ni muhimu sana ndugu yangu. Kwa hivyo mimi jambo ambalo nimechukua ya muhimu ni Wakenya kujirudia, waone mahali walikosea, kwa sababu nchi hii kusema ukweli ilikuwa imechukua hatua mbaya, hatua ambaye kila mmoja alikuwa anafikiria yeye mwenyewe, hatua ya ukabila.
Upande, naam. Aha. Naam.
Na rais ametusihi ya kwamba tuchukue hatua ya kukaa katika nchi hii kama Wakenya, tuchukue Mkenya mwingine kama mmoja wetu. Ni jambo la muhimu sana ndugu yangu.
Nyinyi wenyewe labda mheshimiwa, hivi sasa mnaporudi katika vikao vya bunge, ni masuala gani ambayo labda mutayapa kipaumbele kupitia hotuba hii ya rais ambayo mwisho ilimalizia na kupeana ripoti kadha hapa, ripoti kama tatu hivi kuhusiana na hali ya usalama, nyingine kuhusiana na hatua ambazo zimechukuliwa katika kufikia maendeleo mbalimbali, na vile vile hatua ambazo zimeweza kutimizwa katika masuala ya kimataifa na vitu kama hivyo. Upande wa bunge, nyinyi wenyewe labda mutachukua hatua gani katika vikao vyenu ili kusisitiza masuala ambayo yaliweza kutajwa hapa katika hotuba hii ya rais?
Ndugu yangu, vile unavyokumbuka, hatua ya kwanza bunge inafaa kuchukua, kwa sababu hapo nyuma hapo awali tulikuwa tumekawanyika. Upande wa NASA ulikuwa unaenda kivyake, upande wa Jubilee ulikuwa unafanya kazi kivyake. Lakini kwa sasa hatua ya kwanza ambayo bunge inafaa kuchukua ni kwanza turudiane, Tuwe kama bunge moja la nchi hii ya Kenya, tusahau maneno ya tofauti ya vyama zetu, tuangalie Kenya na tupee Kenya nchi hii, tuweke nchi hii yetu mstari wa mbele. Kwa hivyo ningeliomba viongozi wenzangu, wabunge wenzangu, ya kwamba tufanye kazi kama bunge moja na sauti moja, ndiposa tukaweze kuweka nchi hii katika njia ambayo inatokana na kulingana na vile ambavyo president ametupatia nini ripoti mbili, ripoti tatu.
Vyema kabisa. Ndio.
Hizo reports kuhusu maneno ya security, ni lazima bunge ikae chini iangalie sheria ambayo inafaa, ambayo italinda hata wale wanasheria wa Kenya wanapofanya kazi, wasione ya kwamba pengine wamefanyiwa kitendo kisichofaa ama hakuna sheria inayowalinda. Pali tuwapatie nguvu walinda usalama wetu, ili sheria katika nchi hii ipate kudumu na amani ikawe katika nchi hii. Upande wa nchi za nje ni lazima hata sisi tuheshimu kama Wakenya.
Aha. Vyema kabisa Mheshimiwa, subiri kidogo tu Mheshimiwa Justus. Hapa pia tuna mgeni mwingine katika studio zetu, Daktari Peter, karibu sana. Naona kama alivyoelezea Mheshimiwa Justus kwamba rais amepeana kipaumbele sana katika hotuba yake swala la uwiano, swala la Wakenya kuja pamoja kuangazia zile ajenda nne na kuwafikia malengo kama hayo, wakati ambapo tumetoka tu katika swala la uchaguzi hivi majuzi. Umetokana nini katika hotuba ambayo yote rais ambayo aliweza kuitoa siku hii ya leo, upande wako tukiangazia hili swala kwanza la kuwaleta Wakenya pamoja?
Asante sana. Nimetoka na mambo kadha na kidogo pia nitatoa tahadhari mbili pale mwisho wa maoni yangu mimi.
Ndio. Aha.
Cha muhimu na cha mno sana ni vile ile hadhi ya rais kama mtu binafsi ametoa mfano mwema sana na si mara ya kwanza hii.
Aha.
Kwa sababu tumemwona Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais, kama mtu binafsi, kama mtu anatilia mkazo sana kwa hali ya maadili, ni mwingi sana wa kunyenyekea na ni mwingi sana wa kuomba msamaha. Kwa hivyo unaona msamaha tu unavuvujika, unakuja kivyake mara moja. Kwa hivyo hiyo tunampongeza kama kiongozi, kama kinara wa nchi nzima, kama CEO wa nchi nzima. Sisi wengine viongozi wenzangu kama wale yule mwenzangu ako ile studio nyingine, yule mheshimiwa, basi wote tuchukue ule mfano wa kuwa mwingi wa kunyenyekea, servant leadership. Servant leadership anatakia wale watu wanaongoza mema hata kabla yake mwenyewe kujifikiria. Hilo ni jambo limesimama vizuri sana. Yule kinara wa upinzani, yule kinara wa ODM, Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga, pia yeye apongezwa na Wakenya kwa njia kubwa sana, kwa sababu aliweza kuelewa kwamba msimu wa siasa umekwisha na Wakenya washaamua, na kidogo kama vile rais amesema, si kawaida na si rahisi sana watu kukubaliana kwa kila jambo.
Mheshimiwa Raila Odinga. Ndio.
Kwa hivyo Honorable Raila Odinga mwenyewe akachukua hatua kama kinara wa upinzani kuweza kufikia ndugu yake, kuweza kufikia ndugu yake mdogo na wakasikizana. Kwa hivyo hiyo tunawapongeza. Na jambo la tatu ni kwamba nchi sasa, Bwana Manzu, iko bora kuliko tulivyokuwa mwezi wa tatu ama vile tulivyokuwa Oktoba tulipopiga kura pale. Kwa nini? Ni kwa sababu Wakenya wameanza kuja pamoja. Nilipendezwa sana na mheshimiwa kama vile Gladys Wanga, yule woman rep kutoka Homa Bay.
Homa Bay, ndio.
Baada ya kikao cha bunge aliojiwa na nyumba moja ya habari, akasema vizuri sana, akampongeza rais na mwenyewe akaonekana amekubaliana, hata ingawa akasema kuna mambo hakukubaliana pale mbele. Sasa yuko tayari basi kushikana na Wakenya wengine tuendelee mbele. Kama vile mheshimiwa Mboko, Mishi Mboko wa kutoka kule mwambao wa Pwani kule Likoni, pia nimesikia maoni yake mazuri.
Likoni.
Kwa hivyo wakati viongozi wanaongea lugha ya kuuanisha Wakenya wote, sisi kama wananchi wa kawaida tunawapongeza. Hata ingawa sasa tahadhari kidogo, hata ingawa mimi kama mtaalamu wa mchanganuzi masuala haya, si vyema kuwa na upinzani ambao wanaongea lugha moja na serikali,
Ndio. Ndio, ndio. Upinzani ambao unaimba nyimbo sawia na serikali ambayo iliyoko mamlakani.
sawia na serikali. Kwa maoni yangu mie, hiyo iko na hatari zake. Kwa mfano, kama kuna mjadala, kama kuna jambo, kama kuna hoja ambayo haifaidi wa Kenya, natarajia wale viongozi wa upinzani wakimbie mara moja kupinga mjadala kama huo, ndio watulinde. Kuna jambo kwa kimombo linaitwa oversight.
Ningetaka upinzani thabiti ambao unaweza kucheck, inaweza kuangalia kidogo vile serikali inaendeleza mambo yao ili rasilimali za wananchi zisiweze kupotea.
Tekeleza majukumu yake.
Kwa hivyo uwiano ni bora, lakini upinzani bado uendelee kusimama kindete.
Aha. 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 Hili swala la ugatuzi nalichukulia kwa uzito gani katika kipindi ambacho rais anasema kwamba wamefanya kila wawezavyo kupandisha? Kwa mfano sasa wanasema imefikia 15% ya matumizi ya ugatuzi na kadhalika, lakini kwa upande mwingine hivi karibuni umesikia minunguniko kuanzia mwaka jana kwamba fedha katika kaunti zimekuwa zikichelewa sana kufikishwa kwa wakati.
Asante sana, hilo swala nzuri sana. Naona kama tumeliguza hapa siku nyingine. Mimi na pia Wakenya wengine, kila mmoja wetu amehusika kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba ugatuzi umeendelea. Mie mwenyewe nichukua nafasi yangu kubwa sana kutoka mwaka 2013 mpaka leo hii kuweza kuinduct ile tunaita induction course, kuweza kuwafundisha wale viongozi wa kule mashinani, kuanzia magavana, kuanzia CECs, kuanzia chief officers, kila mmoja anatoa mchango wake kwa utaalamu kuweza kuwasimamisha vizuri waweze kuendelea, hata ingawa changamoto ni nyingi bado.
Ndio. Naam.
Kwa mfano ile inaitwa capacity. Viongozi wa kule county wengi wao hawana uzoefu wa uongozi.
Uwezo.
Wengine wametoka kwa idara za kibinafsi na huku wanakuja kuongoza serikali.
Aha.
Kwa hivyo kuna hiyo changamoto ya capacity.
Aha. Aha.
Jambo lingine, inclusivity. Utapata serikali zingine za kule mashinani kwamba kidogo hawajajumuisha kila mtu. Gender parity, wamama ni wangapi, vijana ni wangapi? Kuna changamoto zile.
Aha.
Ulipoguzia hali ya fedha, serikali ni kama mfanyibiashara ambaye hana pesa zake kwa bank.
Aha.
Hiyo nitaelezea kidogo.
Aha.
Serikali kwa mfano, sababu mwaka wa serikali unakwisha June 30th.
Ndio.
Theoretically, July 1st, banki ya serikali inapaswa kuwa zero kwa kipindi kipya.
Kipindi kipya kinaanza.
Sababu sasa pesa hizi tumetumia zote.
Ndio. Ndio.
Sasa vile kunafanyika ni hivi. Kwa hivyo ile first quarter kwa mfano, July, August, September.
Aha.
Sasa serikali inaokota pesa kwa ushuru mara moja mwezi wa Julai, mwezi wa 8 pale hesabu inaanza kufanywa, utapata pesa zitapeanwa kule September.
Aha.
Kwa hivyo utapata kuna hiyo hali ya kuchelewa sababu ya ile nature ya running public finance.
Vyema kabisa wageni wangu, naomba tuchukue muda sasa kidogo tuende kwenye mapumziko kupisha taarifa kidogo za biashara na tuangalie tumeandaliwa nini katika vidokezo siku hii ya leo. Lakini tutakaporudi tutarudi tena kwa Mheshimiwa Justus akiwa katika studio zetu zilizoko katika jiji la Nairobi ili tuingilie swala hili la ufisadi, kumradhi. Manake vita dhidi ya ufisadi ni mojawapo ya mambo ambayo rais ameyazungumzia sana katika hotuba yake, na vile vile ametaja baadhi ya asasi ambazo zinazohitajika sana kuhakikisha kwamba zinaweka mikakati ya kutosha, sharti zianzie katika bunge pale. Tutasikia upande wa bunge wamejiandaa vipi kupambana na vita hivi dhidi ya ufisadi, kando na kusikia pia hisia za Mheshimiwa Justus swala hili la upinzani ambao umekuwa sasa ni kana kwamba hauna nguvu tena, manake wanaimba nyimbo sawia na serikali. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.